الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم. عباد الله، فإن خير كلام كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الحمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. Jina lake Allah subhanahu wa ta'ala linaanzia Arrahmani, anayegawa duniani bila kuchagua, Arrahimi, atakayewapa akhera kwa wale ambao waliyefanya mazuri na kuyatekeleza mazuri. Hakuna dhulma kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ila kwa wale ambao wamekataa kufuata sheria za Allah, wakaenda sawa na matakwa ya nafsi zao, usiku na mchana wakazikanyaga sheria za Allah. Hao ndiye ambao wamedhulumu nafsi na utangazia ulimwengu shahada. Hakuna mola pasai kuabudiwa akawa na haki ya kuabudiwa ila Allah subhanahu wa ta'ala, daima ufalme ni wa kwake, na utangazia ulimwengu tena Muhammad ni mjumbe wa Allah. Rehma na amani zimwendee na alize na sahabaze na wote waumini ambao watakayejitahidi kufata mwenendo wake hadi siku ya malipo. Tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi atuwezeshe tuwe katika orodha hiyo. Ndugu zangu, kila siku maneno mazuri ni Qurani takatifu, mwenendo mzuri mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ima mambo mabaya ni yale ambayo tutayakosa dalili katika Qurani, tutayakosa dalili katika hadithi, katika waja wema ambao waliyepitia tukayakosa hayo, tutayaita ni uzushi na mmoja mwa sababu ya kukuingiza katika moto. Allah tukinge na uzushi, warehemu waliyetutangulia. Ndugu yangu, kuna nini tukiwa katika masiku mazuri yenye kupendeza, lakini huzuni yangu kubwa ni wewe kwako ambao umeyaona haya masiku kuwa yanafanana na masiku mengine. Aliyaapia Allah subhanahu wa ta'ala, na kila ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakiapia kinakuwa na thamani, ima kunakuwa tahadhari kubwa na watu kuwa makini. Alipoanza kuiapia alfajiri na akasema wala yali la ashri, akayapia masiku 10 ambayo tumo ndani yake, ambao ni masiku 10 ambayo yanapatikana ndani ya mwezi huyo ambao ni mwezi wa Dhul-Hijja. Aliyasema haya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuyahakikisha na kutufahamisha kuwa katika ulimwengu huyo, katika masiku yote ambayo yanapatikana ndani ya mwaka, masiku ambayo yanapatikana katika dunia hauwezi kuyafananisha na michana ambayo hii ambayo tumo ndani ni bora kuliko michana yote ambayo inapatikana ndani ya dunia. Alipoyasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ma min ayamin al'amalu salihin fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, ambao Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwa anahakikisha Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuna masiku ambayo yanapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yanamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala akiona mja wake anafanya ndani hayo masiku 10 anafanya matendo mazuri, hilo linamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala kuliko masiku mengine. Pongezi kwa nyie ambayo mmeelewa kuwa haya ni masiku mazuri, hamkuchelea mkayafanya yote ambayo yanaonekana mazuri ambayo yatakaye kusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wafa'al khaira la'allakum tuflihun, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, tukimbilie kuyafanya kheri mazuri ili tuweze kuwa miongoni mwa waja ambao watakaye kuja kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pongezi kwa nyie, ndani ya mwezi huyu mmekusanya mazuri, na pole na nakupa pole kwa we haya masiku ambayo leo tunahesabu siku ya 8, lakini hauna la ajabu lizuri ambao umeshalifanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukienda kwenye mlango wa adhkari, bado haukufanya adhkari zenye kutosha ndani ya haya masiku. Labda tutaenda kwenye qiraatul Qur'ani, Kusoma Qurani labda haukueneza hata juzu lizima ndani ya michana hii mizuri ambayo inapatikana katika dunia. Labda sadaka yako ilikuwa ni ndogo, labda mayatima haukuwatembelea, wagonjwa haukutembea. Hizi ni kheri zote ambazo wewe ungezifanya ndani ya haya masiku 10. Ni mzigo mzuri, ni bagaje nzuri ambao uko unajitengenezea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mayatima haukuwaona, ni wajane haukuwaona, maskini ambao walikupitia wakati mwingine haukuwa makini na kuelewa kuwa tumo katika masiku mazuri, ukawa makini kuwafanyia wema na kuwatendea wema, ukawa haukuwasaidia lolote. Yamekupita haya masiku na siku 8 zimeponyoka, lakini bado una mchana wa siku ya leo na mchana wa siku ya kesho, ambao ndo siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliizungumzia kwa urefu na uzuri wake, siku ya Arafa, siku bora katika masiku mengine. Ndani ya haya masiku 10 kuna siku nyingine inaonekana hii sasa ndiyo bora zaidi, ni siku ya kesho, ni siku ya Arafa ndugu yangu, siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliizungumzia kwa upana. Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, haswa na akawa amewahimiza watu kuweza kujiziwia na kuweza kufunga siku hiyo, wakati mahujaji wamesimama katika mlima wa Arafa huko wakifanya ibada mbalimbali, wakimlilia Allah subhanahu wa ta'ala, dua zao ziko kwa wingi. Na sisi huku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akatwambia tujiunge nao na kuweza kufunga saumu ambayo inapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallama juu ya saumu ya siku ya Arafa, akazungumza tu kwa uchache ambao malipo yake ni makubwa. Akasema, siyamu yaumil Arafa yukaffiru sanatan madhi wal baqi. Saumu ya siku ya Arafa ubora wake mtu unasamehewa miaka miwili, unasamehewa madhambi yako mwaka uliopita na mwaka utakayekuja. Ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katika michana yake, kama gisi tunavyoelezwa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, kila usiku haswatan katika usiku wa mwisho Allah subhanahu wa ta'ala huwa anateremka kwenye mbingu hii ambayo tunaiona kwa macho yake, anawauliza waja wake, wako wapi ambao wanataka ni wape, wenye shida ni waondolee matatizo yao, wenye ambao wana maradhi labda niweze kuwaponya maradhi yao. Ni katika usiku, lakini katika mchana ambao Allah subhanahu wa ta'ala anateremka duniani mchana, ni siku moja ambayo ni siku ya kesho, yaumul Arafa. Ndugu yangu, isikupiti siku hii, hata wakati mwingine zipunguze kazi zako, zipunguze kazi zako uweze kuingia sehemu ambapo ni sehemu nzuri, misikiti. Wamama, jitengeni na muweze kukaa katika majumba yenu, labda ni upande uanze kufanya adhkari, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wakatuhimiza sawa na hadithi za Mtume tuyafanye haya ambayo yafuatayo, haswatan kuleta dhikri ambayo aliipenda Mtume sallallahu alaihi wasallama kuifanya ndani ya siku hiyo ambayo ni kesho. Ni kesho ndugu yangu, ikiwa tu kesho itakuwa imeingia ndio hiyo siku ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akazungumza tujihimize kuyafanya haya yafuatayo, kusema dhikri la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii sana uizidishe kuisema katika siku hiyo. Ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, kama kuna siku ambayo Allah anawakomboa watu na moto wa jahannama, kutoa maorodha ya majina ambayo yamejazana katika moto wa jahannama, ni siku ya Arafa. Ndugu yangu, anakomboa nafsi nyingi, anawatoa wengi katika majanga na matatizo, na anawaweka katika milango mizuri, milango ya janna. Ni siku ya kesho ambayo kama kuna siku bora ya kuomba dua ni siku ya Arafa. Aliyasema haya Mtume sallallahu alayhi wasallama.
Katika hadithi yake akasema, khairu duau duai yaumi al-Arafa, dua bora ima siku nzuri ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo inapendeza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ni siku ya Arafa. Ndugu yangu, una matatizo, hata wakati mwingine nenda uchukue pepa, kartasi, anza kuandika kila tatizo lako, nina hili, nina hili, kama gisi unaandika barua ya kuenda kwenye ikulu fulani ili usaidiwe, nawe anza kuandika matatizo yako. Allah anakutizama, anakuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kaa kwenye msala katika taratibu nzuri za kuomba dua, ukiwa na udhu, umeelekea kibla, ikiwezekana kaa mkao mzuri wa tahiyatu, ambao ni tahiyatu ndogo, mkao ambao alikuwa akipenda kukaa Mtume yeye na Jibril wakati anamfunza. Anza kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuleta istighfar, na hii ni mmoja katika siku nzuri ya kuleta istighfar. Mbembeleze Allah subhanahu wa ta'ala, ingiza dosie yako na kubashiria ndugu yangu, ni siku nzuri ya kuweza kukabiliana na matatizo ambayo yamekukabili siku nyingi. Anateremka Allah mchana huyo katika siku hiyo moja duniani, anakueleza una nini, una matatizo gani, una shida gani, unataka nini nikusaidie. Allah subhanahu wa ta'ala anamtizama mja wake. Usipumbaziki na siku ikamalizika haukumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ni siku ya kesho. Ikiwa baada ya siku hiyo tutaingia katika siku ya Idi, siku nzuri yenye kupendeza, siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaruhusu Waislamu kufurahi na kufurahika katika siku hiyo. Alipoingia Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwakuta mmoja katika wenyeji wa hapo, aliwakuta wana sherehe mbalimbali, lakini akawabadilishia, akawekea sherehe mbili, Eid al-Fitri wa Eid al-Adha. Akawaambia hizi ndio sherehe zenu, furahikeni nazo. Na ni Idi ya kuchinja ndugu yangu, wewe ambaye una lile ambalo unaona kuwa linawezekana kuchinja, ukawa umekataa kuchinja, uko mbali sana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Chinja ndugu yangu vichinjwa ambavyo vimeruhusiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambao ni vichinjwa vya aina nne. Ng'ombe akiwa ameeneza sharti zake, hana ubovu wowote, si kilema, miaka yake miwili. Ngamia sawa na yule ambaye anayependeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, umri wake miaka 5. Mbuzi umri wake mwaka, kondoo umri wake miezi 6. Hata wakati mwingine wewe ambaye unakwenda kutafuta kichinjwa, waulize wale ambao unaenda kununua kwao, je, huyu ana umri kiasi gani? Mchunguze asiwi na kasoro. Labda unataka bei ipungue, ndio umeleta kichinjwa ambacho kina kasoro, unakuwa haujapatia mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu, tunachinja baada ya kuwa tumetoka katika uwanja wa Idi na sunna za kwenda kusali Idi. Ndugu yangu, jitahidi uoge muogo uliokuwa mzuri, muogo ambao unayopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Weka nguo lako lizuri, weka mafuta mazuri, perfume kwa wanaume hawa wameruhusiwa ndugu yangu. Upita njia ambao unaiona kwako ni usalama na sunna kuibadilisha wakati utarudi nyumbani. Weka takbira kwa wingi, toka na familia yako, toka na wanao, toka na mke wako, huku mkimtakabir, mkimsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Mtakabir Allah subhanahu wa ta'ala. Fika kwenye uwanja wa Idi ndugu yangu, jitahidi Program zitaelezwa huku watasali saha kadhaa na hapo watasali saha kadhaa kwenye viwanja ambavyo umependelea kuvisalia ndani yake. Fika mapema, usionekani siku ya sikukuu nzuri ya kupendeza na wewe umechelewa. Jiandae vizuri, na haya ndiyo ambayo yanapendeza kuyafanya siku ya Idi. Toka bila kutumia chochote, na ukirudi ndio utatumia. Haya ni katika yale ambayo yanapendeza kuyafanya siku ya Idi. Pongezi baina yenu, mke wako mpe pongezi Eid Mubaraka, ndugu yako jamaa yako wa karibu mpe pongezi, wapeane pongezi, watoto kwa baba, majirani, ndugu na marafiki. Hii ni katika jambo lizuri ambao walikuwa wakilifanya maswahaba. Ni siku ya kupendeza, ni siku ya kufurahi, siku ya kuonekana uso wa bashasha bila kukunja uso. Maadamu krize ipo, hauna lolote mfukoni, lakini onekane tu wewe unafurahi. Haya ni katika mafunzo mazuri ambayo yanafanyika siku ya Idi. Wakumbukeni mayatima, wakumbukeni maskini katika vichinjwa vyenu, wafurahi, watafutieni minofu mizuri na siku nzuri na minofu mizuri na nyama yenye kupendeza, hata ikiwezekana na visindikizo vya nyama hiyo, inakuwa ni mmoja katika bora, na wao wafurahi. Kuharifiana kati yetu ni siku ya kesho na siku ya Ijumaa pili ndio zinachinjwa, inafuatiwa siku ya lendi, yani Jumatatu, Jumanne, Ijumaa tano, mpaka wakati jua halijazama wanaruhusiwa watu hapa kuchinja. Tufanye hivyo ndugu yangu, tutakuwa miongoni mwa waja ambao wanafata mafunzo ya Mtume na tutapata mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullahi wa li wa lakum wa lisaili muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillahi waliyus salihin. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala na wapenda wacha Mungu. Ndugu zangu, tuanze kuwakumbusha watu kuyafanya mazuri katika hizi siku ambazo zinabaki, na siku ya kesho watu wazidishe mazuri, kuzidisha dua na kufunga siku ya kesho. Aliyampendeza sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kupitia hadithi nyingi na dalili nyingi, Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhimiza watu kufunga saumu hii. Ndugu zangu, siku ya Idi ni siku nzuri, ni siku yenye kupendeza, ni siku ambayo wewe ishafute nguo yako unaiona hii ndiyo nzuri yenye kupendeza. Sawa, itakuwa hakuna uwezekano wa kununua mpya, lakini ukawa umeiandaa kwa uzuri nguo yako ili ionekane na wewe ni siku tofauti na zingine. Ndugu zangu Waislamu, pasiwi katika dhulma katika kugawa nyama, zigawiwe sawa na yale ambao mafungo aliyapenda Mtume sallallahu alaihi wasallama na kuyahimiza. Fungo lako usijisahau, fungo la majirani na maskini wafurahi, ili waweze kufurahi siku ya Idi. Tukifanya hayo tunatarajia kupata malipo mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tutakuwa katika mafunzo ya kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na kila siku yoyote ambaye anafata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, bila shaka huyo anakuwa miongoni mwa watu wenye kufuzu. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Yoyote ambaye anamtii Allah subhanahu wa ta'ala na akamtii mtume wake katika yale mafunzo ambayo aliyafunza Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi huyo atakuja kufuzu, tena kufuzu kuliokuwa kuzuri. Namsalia Mtume amri ya Allah isemayo, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة المبشرين بالجنة ونحن معهم بك بأكرامك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. آمين آمين. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.